Ndugu waheshimiwa, ningependa kuzungumzia mada ifuatayo siku ya leo. Ningependa wanaume wengi mjiulize au mlishawahi kujiuliza mambo kama yafuatayo. Yaani mada yangu namaanisha hivi, ulishawahi kujiuliza maswali yafuatayo katika maisha, sana sana wanaume mliooa, tena wale ambao mmeoa karibuni, yani ambao unakuta yani mna mwezi mmoja, mna wiki mbili. Ulishawahi kujiuliza mambo yafuatayo? Haya mambo ambayo ningependa kuyazingatie ni kama ifuatavyo. Je, ulishawahi kujiuliza kwa nini wanawake huwa wanaiba ndani? Yaani unakuta mwanamke anamwibia mwanaume, tatizo inakuwa ni nini? Halafu ulishawahi kujiuliza kwa nini mwanamke kile kipindi cha awali kabisa, kile kipindi cha awali mnapokuwa mmeoana, unakuta ndani umeweka madaso, nguo ambazo hata ulikuwa umeshaamua kuwa unazitumia tu kupangusia hata viatu, yeye yani unatoka tu ile, mfano umeenda kwenye kazi zako yani ile, au umeenda ofisini, unakuja kurudi unakuta zile nguo ameshazifua, alafu kazianika, alafu ameshazinyosha pasi. Ulishawahi kujiuliza kwa nini? Zipo sababu kubwa za msingi. Wanawake hawa sio viumbe wa kuchukulia ize ize, mtakiwa yani uishi nao kwa akili. Lakini vile vile ulishawahi kuona au ulishawahi kujiuliza kwa nini yani unakuta mwanamke unataka kutoka, anakwambia leo mimi nakushauri mume wangu uvae hii, wakati anaokushauri uvae wewe uitaki, yani chaguo lako ilikuwa ni nguo fulani, au uvae viatu hivi, wakati hivyo viatu wewe huvitaki, ni vya zamani kabisa, yani unataka uvae kiatu ambacho ni kipya. Kwa nini? Ulishawahi kujiuliza kwa nini mzazi anamwambia mtoto eti mwanangu unaweza ukanisaidia hapo 200,000? Tena anamwambia mtoto wa kike, afadhali angekuwa ni mtoto wa kiume, lakini anamwambia mtoto wa kike unaweza ukanisaidia 200,000 au 300,000. Alafu mwanamke anaamua, yani mwanamke au mchumba ndo anaambiwa kwamba mzazi anahitaji kitu fulani, unaweza ukanisaidia. Hivi ulishawahi kujiuliza ni kwa nini vitu vya namna hiyo vinajitokezaga? Alafu vile vile ulishawahi kujiuliza cha mwisho ambacho ni cha hivi karibuni, yaani mtu unakuta ndani ana tabia mbaya kiasi kwamba hizo tabia ukiziangalia sio tabia za wanawake ambao wanastahili waolewe, lakini unakuta kila wakati anamwangalia Mwamposa, alafu anatumia maji ya upako ya Mwamposa. Umeshajiuliza hilo swali kwa nini? Majibu tutakuja kuyapata siku moja. Asanteni.